Mwanamke ana haki ya kupata chake pale unavyomwacha tu, sio kumrithisha mali. Hamna hicho haya, hamna hicho kitabu. Alijua hao watu wa kike wa miusho hawa wanakuja kutuchuna, kutuibia, kesho na kesho kutwa ndo kama hivyo, ngono ndo kama marenji.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Labda mali zako umeandika jina gani?
Mtoto wangu, mamangu mimi ameshatangulia mbele za haki. Na wakati mamangu anatangulia mbele za haki, sikuwa na kipato cha kutosha. Kwa hiyo sikuwa na sababu za kuanza kumlilia huyo mtu. Kila nilivyoona Mwenyezi Mungu amemchukua akampeleka mbele za haki, inshallah Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Na watoto,
Wewe mali zako umeandikisha watoto
kila ninachokifanya mimi ni watoto wangu.
baada ya mama kufariki.
Simrithishi mke wangu, mamangu ameshafariki. Naandika majina ya watoto wangu ili kesho na kesho kutwa hata nikipotea huko nyuma ugomvi hamna. Unajua watakalishana chini wenyewe, watamalizana wenyewe. Wala inaja shahidi wala mahakamani. Wewe si mdogo wangu? Tukae chini. Hawapigi stori nyingi, wewe chukua hichi, mimi nichukue hichi. Sawa sawa, full stop. Sasa sijui ilipita kwa shangazi, saini tu kwa mjomba, aje shahidi huyu, haya. Hayo mambo hayo hamna. Ndio maana mchizi kamridhisha mama yake zote. Alijua hao watu wa kike wa miusho hawa wanakuja kutuchuna, kutuibia, kesho na kesho kutwa ndo kama hivyo, wengine ndo kama marenji, wengine ndo kama hivyo wanavaa jezi hivyo wameandika badi, au sio bana? Mwisho wa siku matia msala tu mpaka tunafungwa jana. Nuksi tu.
Kwa hiyo jamaa alitumia akili mapema sana.
Yule mchezaji wazungu kwa wazidi akili.
Hakimi yule. Yule mchezaji.
Sasa yule Mwafrika ujue. Sasa Mwarabu kutoka Morocco yule. Wazungu kwa wazidi akili.
Kavunja rekodi kubwa hiyo ya dunia.
Dunia mzima anatendie mpaka sasa hivi.
Anatrend yeye.
Unatamasiala nini? Sasa wabongo wasifanye huo upuuzi. Wale kwa tofauti na sisi. Uwe mpende mkeo, mpende mkeo, mlisishe mkeo, mlisishe, sio mlisishe mama. Mama mwenyewe Afrika. Unamkumbuka yule mchezaji wa Togo? Wanamuita nani walichezea Arsenal, Barcelona? Wanamuita nani yule? Edibayo. Adebayo, sio Adebayo.
Adebayo.
Yeah. Yes. Anajuta yule.
Adebayo.
Kilichomtokea kwa mamake. Mama ndo anaenda kusugua. Wewe vipi? Mwijaku alishaongea. Tusiende kama yule jamaa alichokiongea. Sisi na wale ni vitu viwili tofauti.
Usiende huko.
Yule Adebayo anajuta. Mama alimsugulia mpini mpaka akawa hachezi mpira vizuri Ulaya. Kisa Adebayo amsaidie mama yake.
We.
Akaenda kumfungulia hoteli, akaandika jina lake, akamjengea nyumba. Bado mama anataka hicho alichokifuga Ulaya hicho.
Pesa.
Wewe unacheza wewe.
Huyo ni mama mzazi wa Adebayo.
Jidanganye na wazee wetu wa Kiafrika, wawaache kama walivyo, wasiwape pressure. Kama ulikuwa unampenda mama yako, endelea kumpenda.
Wewe kibongo bongo hapa tusiige huko.
Tatizo wenzetu hawana kikomo cha mamali. Wewe hapo ukijenga nyumba ukimiliki ndinga tu tayari unaanza kutafutwa. Unaonekana umeshapata hela.
Yaani ndugu zako hao.
Sasa yule mtu kwa mwezi anapokea B2 na pointi kadhaa.
Aandike jina la mkewe.
Kitabu gani cha kwenu nyinyi kule cha Mzee Upako na kitabu gani sisi cha kwetu sisi huku cha Shikli sijui Shikli sijui She Shikli sijui Shikli sijui nani sijui. Kitabu kipi kinaongea kwamba mwanaume ukishapata utajiri mlishe mkeo? Kipi?
Kama kitabu kipi?
Aya ipi? Namba ipi?
Mambo ukioa tu mali zote mlisishe mkeo.
Aya ipi inaongea? Mwanamke ana haki ya kupata chake pale unavyomwacha tu, sio kumrithisha mali. Hamna hicho aya, hamna hicho kitabu. Kwa sababu kama umeshazaa naye, ulishamuoa, umekaa naye muda mwingi, na wewe umeshachuma mali za kutosha, kama una majumba zako matano manne, una magari sita matano, inshallah mke wangu wewe, tumeshaachana. Nyumba hii hapa hii, gari hapa. Maana yake kuna watoto wako wale watahitaji kwenda kwa mama. Sawa? Wataenda kulala kwenye mjengo ambaye imetumika jasho la babao na mama yake. Wataenda nyumbani. Pikipiki, bajaji hamna. Umempa gari ST ya kutembelea. Watoto watapanda kwenye ST, wataenda kwa mama yao. Sawa bana? Wataenda kula chakula kizuri kama chakula kwa babao.
Manake utofauti utakuwa mdogo tu, lakini mama analala pazuri, usafiri anao. Kama kivo drive akiwa na mimi, kama kivo drive na kama kivolala akiwa kwangu. Basi. Ila ukimuoa ukazaa naye ukamwacha ukamtelekeza moja kwa moja, hiyo haiswi.
Lazima umpe haki yake.
Wote si mmetumia jasho.
Mwanadada walipoenda mahakamani alitegemea kwamba mambo atakuwa hivi na hivi, lakini kufika kule mahakamani jamaa ikaonekana kabisa,
Of course. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu sisi Watanzania wengi tumeona kabisa, unaona, no. Yule mwanamke atapewa haki yake, sawa, lakini sio hiyo haki anayoifikiria yeye.
yani kwa pasu kwa pasu,
Haki yake atapewa. Wale ni Waarabu. Sawa. Lakini sio hiyo haki ambayo alikuwa anadanganywa na wendazi mwenzake huko mtaani. Haki yake atapewa. Maana amezaa naye yule mwanamke, amemoa kwa ndoa. Sawa bana. Mali zote yule mwamba amemrithisha mama yake. Sawa. Lakini kuna baadhi ya mali anazo yule mwamba. Hizo ndizo ambazo atamkabidhisha nani?
bi mkubwa yule.
Tunavyozungumza mali tuzungumzie sijui na ST, sijui na bajaji mbili, sijui na bodaboda, sijui na kiwanja. Hizo sio mali bwana. Huo ni uchafu tu. Kuna mali za kuzumlizisha mama. Ana mali gani mali yo? Mpaka anawaongopea watu. Ndio maana mmoja wako amwambia subutu. Utajuta sana. Ana mali gani? Mali yao amejenga nyumba? Mali yao na kampuni yoyote? Mali yao na lebo?
Jamani, jamani watazamaji, sikieni huko jamani. Marioo ana nyumba? Je, Marioo ana lebo yake ambayo anamiliki ama bado anamilikiwa, anasimamiwa pale?
Maana nahisi yake akili zake kama zimepotoka kidogo. Amesema yeye ataishi kama yule hakimu. Siachi.
Paula simuachi mimi, nitakuwa kama mchezaji mimi yule.
Kama Paula mwachi sawa. Hilo lipingike. Ana mali gani za kuaminisha mafansi kwamba anamrithisha mama yake ili Paula asiondoke tena range? Tena range nimemkosea ST au Vespa? Kwa sababu useme mimi kama hakimu kwamba tunaona kabisa una mali. Hayo mambo aseme makaa ya mawe, au sababu hayo mambo aseme Harmonize, hayo mambo aseme Alikiba.
Mimi ningependa tuishie hapo. Labda neno moja sasa kwa yule mwanamama ambaye alitaka mgao ufanyike pasu kwa pasu. Mwanadada,
Siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu ni mambo ya Ulaya. Tuzungumzie mambo yetu.
zungumzia wabongo sasa, wale ambao walifurahia, wabongo ambao wanasema kwamba na wao watakuwa kama wale.
Mimi ninachowaomba Watanzania kitu kimoja, au Wabongo kitu kimoja. Kama unampenda mama yako, endelea kumpenda mama yako. Kama unampenda baba yako, endelea kumpenda baba yako. Unawasaidia wazee, endelea kusaidia wazee. Usimrithishe mali mwanamke, haswa wa hii ngozi. Utajuta maisha yako yote.
Hii ngozi yetu hii.
Yes, tunawapenda sana mama zetu.
Kuna wengine ambao wameshawapa, yani wamewarithisha mali
Hamna ngozi hii ya Afrika mzima, hamna kumrithisha mali mzee wake, hamna.
na mke wake, mke
Hamna. Mzee labda baba kidogo.
unaweza kumrithisha mali pale,
Mwanamke haswa ni mama, lakini mamangu mimi nitampenda maisha yake yote. Nitampa kila anachokitaka kama nina mali.
mama yako mzazi.
Lakini sio sign. Mama, mali zangu zote zinazomiliki wewe ndo mmiliki. Utakufa wewe mtoto mtu, mkeo na watoto wako, utaacha mali.
Bwana, huyo ni meneja Ding'ano wa Konde, amezungumza vitu vingi sana kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa sasa. Meneja Ding'ano kazi yake ni kutema madini tu. Kwa hiyo ngoja tuishie hapo bwana, na hii ni PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.